Ngao ya jamii. Lakini pia tuna mradi ambao kusema ukweli, wanayanga ni waombe wa kadi za washabiki na wanachama. So far unafanywa vizuri sana. Sasa nia yangu ni kwenda kusaidiana na idara ya wanachama na mashabiki kupush hii ajenda kwa ukubwa wake. Tuna mapato pale tunapata, klabu inafaidika, kuna kodi na thamani yake ya kuextend mkataba. Sitaki hata kuwatajia. Nazungumzia chama kumsajili au Dube. Sasa tukiwa na miradi hii itawapa nafasi chama na washabiki pamoja na juhudi kubwa na timu nzima, lakini nataka nikaupush kwa kila karma alonijalia Mwenyezi Mungu ili mradi ule ufanikiwe zaidi na zaidi. Na naahidi ushirikiano kwa watu wote wa mpira wa ndani ya Yanga na nje ya Yanga, na naahidi ushirikiano ule ule wa dhati kabisa kuhakikisha Yanga inasogea na sisi tunasogea. Siji kufanya miujiza, wala sina miujiza ndugu zangu, sina miujiza yoyote mimi. Mimi ninachofanya ni kuangalia tu tap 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 tupite hapa. Sina jambo jipya, wala siwezi kuleta miujiza, wala mie sio ndo ninoleta vikombe Yanga, wala sio mie ndo ninoleta watu viwanjani, wala a. Lakini mimi nitashirikiana na wenzangu wote kuhakikisha tunaipeleka Yanga mbele zaidi. Asanteni sana ndugu zangu, pale nilipowakwaza katika miaka miwili kwa namna yoyote, si binadamu. Binadamu unateleza, binadamu unakosea. Tunaambiwa alkamalu lillah, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Unateleza, lazima uteleze. Unakaa katika kazi za watu, utakosa kuteleza we nani? Lazima uteleze. Kwa hiyo tulokwazana kwa namna moja au nyingine, basi tuendelee kusameheana. Na wakati mwingine hata walionikwaza mimi nasamehe tu, ili maisha yaendelee. Lazima maisha yaendelee tu. Huwezi kukaa ukawa umeweka fundo hivi. Ukishakuwa na fundo, mambo yako hayaendi. Wajikuta mambo yako hayaendi kwa sababu unaweka mafundo mafundo mengi, hayana maana yoyote. Dunia hii tunapita tu, nani anajua kesho kama tutafika? Kwa hiyo tusameheane, tusonge mbele, interest yetu iwe football. Narudia kwa kumalizia, maslahi yetu yawe mpira wa miguu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Thanks a lot. Asante.
Haji ni yule yule na hakuna kilichobadilika. Tumeona mipango kazi ambayo ameanza nayo hapa hapa kabla hajatoka. Kwa hivyo nakaribisha maswali kwa waandishi wa habari. Karibuni.
Haji, asalamu alaykum. Mimi naitwa Zuberi Ahmed, natokea Kitenge TV. Swali langu A, mara ya mwisho unafungiwa tuliona barua rasmi kutoka shirikisho la TFF. Kwa nini sasa hivi unajirudisha mwenyewe usubiri barua kutoka TFF? Swali la pili, umesema umerudi kwenye mpira na ulikuwa Yanga wakati ule ulikuwa ni msemaji, unafungiwa wakati ukiwa msemaji na bosi wako kwa maana afisa habari alikuwa ni Hassan Bumbuli ambaye sasa hivi hayupo. Sasa hivi ni afisa habari, sasa hivi ni Ali Kamwe. Utaenda vipi kufanya kazi? Utafanya vipi kazi na bosi wako sasa hivi Ali Kamwe? Ushirikiano wenu utakuwa vipi?
Kumbe Yanga ina bosi wangu, mimi sijui, ndo nanambia wewe.
Msemaji, afisa habari ndio bosi.
Nani aliyokuambia shekhe? Mbona una Ngoja niwaambie kwanza, nijibu ile la pili. Mimi nafanya kazi na mtu yote, Bumbuli nilimkuta Yanga. Bumbuli hakuwahi kuwa rafiki yangu hata kidogo, na hatukuwa na ugomvi, lakini hatukuwa marafiki. Yeye alikuwepo kwenye mkutano wa kwanza Serena, sisi tulifanyia ukumbi huo Kivukoni ile nyingine, na alinipokea from there tumefanya kazi. Yeye akifanya kazi zake za afisa habari, mimi nikifanya kazi za usemaji. Hatukuwa na bosi pale. Mimi nafanya kazi zangu nyingine kabisa, usemaji wa club, mikutano ya kuendesha waandishi wa habari, hamasa kwenye mpira, hamasa ya kwenye... Yeye alikuwa anafanya kazi zake. Hivyo hivyo aliyekuwepo pia nitafanya hivyo hivyo. Mimi sina shughuli, tumefanya almost mwaka mmoja na sijui kama labda ukuwepo, ulikuwa ushakuja kwenye media. Tulikuwa tunakaa mimi na yeye na Bumbuli, tunapiga maneno, tunatandika na mambo yanakwenda vizuri. Hatujawahi kukwazana hata kidogo, hata kwa bahati mbaya. Yani hata ile kwa bahati mbaya tunakubaliana, tunakwenda kwenye press. Hassan tutazungumza hiki, Haji tutazungumza hiki. Leo media Haji kazungumza hiki, Hassan kazungumza hiki. Basi. Sawa. Mimi naenda pale kama msemaji wa klabu. Sendi kutoa vitumbua vya watu shekhe. Mimi ni mtu very cooperative kwenye kazi. Very very cooperative. Kwa waliofanya kazi na mimi wanajua. Niko very cooperative. Sina shida na mtu yoyote. Niwapa mfano, tumefanya kazi vizuri sana pale Yanga, alhamdulillah. Na hata watakao kuwepo wote hao tutafanya kazi vizuri. Interest yetu, ungelisikiza neno langu la mwisho ukalitafsiri walau kwa D moja, maana yake ni kwamba interest ni mpira, sio interest zetu. Hii mambo ya vyeo, nani mkubwa nani mdogo, kwangu mimi nishavuka level hizo. Yaani mimi nikianza kuhangaika nani bosi, mimi sidhani kama level zangu tena hizo. Tuzungumzie mpira, tunaenda kuzungumzia mpira, Young Africans ndio interest yetu. Lishike hili neno mdogo wangu. Interest ni football. Maslahi yetu ni football na Young Africans. Swali la barua. Sijui kama duniani ukifunguliwa au adhabu ikishaisha unapewa taarifa ya barua. Juzi Chama alifungiwa mechi tatu, tulitolewa taarifa hapa na kina Aucho. Hivi alipomaliza mechi tatu TFF walitoa taarifa kwa Chama, sasa ushamaliza mechi zako tatu. Nakuuliza watu wakifunguliwa, shekhe, adhabu unapewa kwa mujibu wa taratibu. Muda wako ukishaisha unatakiwa labda, kwa mfano kama yangu nilitaka nilipe faini, nimelipa. Kwa mfano wao wachezaji wakati mwingine wanaambiwa bwana walipe faini, si ndio? Fanya matukio labda ya utovu wa nidhamu, TFF kamati zake za masaa 24 zinasema bwana, za masaa sorry 72 zinasema tuna mchezaji fulani amefungiwa mechi 5 na fine milioni 1. Kwa clubs kule ni rahisi, wanachinja juu kwa juu tu, wala hawahangaiki na kuona, chukua milioni yao kwenye mapato yao, halafu yule mchezaji akimaliza adhabu mechi zake 5 6 anarudi. Hawaandiki tena barua bwana wewe ushamaliza mechi 5, unless otherwise wanataka kuongeza adhabu. Kwa hiyo mimi sioni kama hiyo, hata mahakamani kule ushafungwa mzee miaka 7, Mungu atunusuru na wanusuru nyinyi wote. Jaji yule akishatoa hukumu pale, ile adhabu inakwenda kule gerezani, siku unaomaliza jaji aandiki bwana yule jamaa miaka 7 tayari, unamwandikia barua. Ipo wapi shek tokea duniani? Kwa hiyo sidhani huo utaratibu unatengenezwa na watu wale wale wa kila siku. Kwa hiyo mimi tarehe ya adhabu yangu imeisha jana, nimelipa faini, basi naendelea na shughuli zangu. Kama kungekuwa na jambo lingine TFF wangeniambia kabla hiyo jana. Sawa? Haya.
Sabah, karibu.